Kwa jina naitwa Tariq Awaz Kipemba, ni mkazi wa Moshi, naishi Shanty Town. Sababu ya mimi kuwa hapa, kuna tukio lilitokea tarehe 5 mwezi wa 3 Jumamosi, ambao ilitokea mida ya saa 2:30 usiku. Siku hiyo nilikuwa niko sehemu moja inaitwa Maembe Restaurant. Nilikuwa nimekaa na marafiki zangu and all that. Sasa kidogo muda ukawa umeenda, nikasema nitoke hapo nirudi nyumbani kwa sababu kulikuwa na baridi alafu sikuwa na koti. Then nikaongea na baadhi ya washikaji zangu, mmoja nikamwambia azime gari yake ili niweze kuwahi na kurudi. Akaambia kuna mtu anamsubiri. So ikabidi nitoke nje nichukue boda boda. Then nikachukua boda boda ikanipeleka hadi ninapoishi Shanty Town. Then nikafika pale, nikakaa kidogo, nikaona kama it's boring, lakini muda ulikuwa ushaenda, kwa nikaona nisirudi tena wapi nilipotokea huko Maembe. So jirani kuna sehemu kama bar hivi inaitwa Amos. So nikasema nitembee kuelekea Amos kwa sababu ni kama dakika 18 hivi kufika hapo, sio mbali. So ikabidi nitembee, obvious kuna kichochoro ambacho kinaelekea hapo kwa sababu ni very close. So ikabidi nitembee. So kuna tembea nikapishana na bajaji moja na bodaboda. So ile bajaji ikaenda na mambo yake. Then ile bodaboda walikuwa watu wawili, dereva na mtu mmoja nyuma. Then maana kuna dimensions za njia kwenye kichochoro, so akaenda upande wa kulia. After some time kama dakika 2-3 wakarudi. So akanipita tena mimi. Kwa hiyo mimi sikuwaza kama ni watu aina gani ndio, so nikaendelea kwenda taratibu taratibu. Then from there waliponipita wakaenda mbele karibia na lami kwa sababu sio mbali. So akaangalia juu chini, wakaona mna mtu. So by then mimi nikaa tayari nishakaa standby in case kwamba watu si watu wazuri. Kwa hiyo nikaa nishakaa tayari, yani kama ni kujiami nijue nafanyaje. So walipoona mna mtu juu na chini wakarudi sasa taratibu. Mimi nikaa nimekaa pembeni na mimi nilikuwa karibu na hiyo lami. Then wakanimwagia, I don't know ni tindikali nini ile ilikuwa kwenye kikopo kidogo cha Kilimanjaro. So akanimwagia kwenye eneo la uso ile, ikaanza kusambaa kwenye mikono. So ikaanza kunichoma from there. Ikabidi sasa mimi ikawa inanichoma hapo, nikaanza kupoteza sight, nikawa sioni vizuri. So kwenye kujiokoa ile nikadondoka, nikaanza sasa kupiga kelele, mtoto tukaenda hadi barabarani kule, magari yakawa yanapita, yani movement kama hizo. Then kwa pembeni kuna bar ambayo inaitwa Mimi's. So huku kwenye kuomba msaada huku na kule napiga kelele, wahudumu pale wakanishangaa, wakawa wanashangaa nini shida, yani wakawa hawaelewi. Wakaniweka chini, wakanimwagia maji ya Kilimanjaro. Then kuna bro mmoja nilimkuta pale, siwezi nikamtaja jina, ni mtu tunafahamiana naye. Akaniita, Tariq vipi? Nikamwambia kuna kitu nimemwagiwa hapo sielewi na sijui nini, kwa naomba uniwaishe hospitali maana yake naungua hapo. By that time t-shirt ilikuwa imetoboka toboka. So akanichukua akanileta KCMC, then KCMC wakanipa huduma ya kwanza, walinichoma sindano, then baada hapo wakaniosha maji mengi. So mpaka sasa hivi niko hapa napata matibabu. Wakati naletwa nilikuwa naona vizuri, lakini sio clear, ila nilikuwa naweza nikatambua huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Ila kwa sasa hivi sioni clear, na yani naona kivuli kama daktari akiwa ananihudumia, naona ni daktari mkono akiwa anapita, kuwashwa taa naona mwanga taa, kukizimwa taa naona hivyo. Ila kuona ile clear ndo bado sijaweza kuona kabisa.
Tukio limetokea, unadhani watu hawa kwa nini wamefanya hivi?
Kwa kweli mimi binafsi sijui kwa nini wamefanya hivi, lakini huwa kwenye nyumba ambayo tunakaa watu wengi. So kuna baadhi ya washikaji ambao ni washikaji zangu wa karibu, ila kuna mtu ambaye inaposemekana kuna mtu ambaye mimi na yeye tulipishana kauli. So obviously ni kweli tulikuwa tuongee na vitu kama hivyo. Sasa yule mtu akawa anatoa maneno kwa wale washikaji wengine akisema kwamba huyu jamaa nitamharibu, nitamlaza kitandani miaka 2, sijui nitaenda kumloga and stuff like that. So wale washikaji zangu walikuwa wananiambia before hii incident haijatokea. So walipokuwa wananiambia, mimi nikawa nachukulia poa tu, nikamwambia hamna mtu anaweza kunifanya kitu, hamna kitu kama hicho. Then baadhi ya siku then ndo nikakutana nilichokutana nacho. So obviously mimi nikawa nahisi ni yule mtu ambaye alikuwa anaambia wale watu. So washikaji walipokuja kunitembelea, mshikaji wangu mmoja akaniambia, bana Tariq, mimi nitakuwa shahidi mwanzo mwisho kwenye hii case kwa sababu ya maneno yalizungumzwa na mimi niliambiwa. Kwa hiyo yani kama wewe hutahitaji, mimi nitaisimamia hii case, nitasema ukweli wote. Kwa hiyo ni Ni chuki ambazo zilikuwa hapo baina yangu mimi na huyo mtu, akaamua kufanya hivi.
Umekaa hospitali sasa kwa muda
Almost mwezi.
almost mwezi.
Yeah.
Madaktari wanasemaje katika swala la macho?
Kiukweli wananiambia naendelea vizuri and mimi mwenyewe binafsi naona, as you can see, mkono ulikuwa haifai yote, uso ulikuwa hufai kabisa. Lakini sasa hivi naendelea poa. Wanachosema ni kwenye macho tu kuna vidonda ambavyo vinatakiwa vikauke kabisa vipone, then waweze kufanya surgery ambayo inaweza ikanifanya mimi nione. Maana inaonekana kuna hitilafu kwenye macho. Nachoshukuru hadi sasa hivi mtuhumiwa yupo pale Central Police Moshi, na walipeleleza wakafuatilia wakamkamata. Kwa hiyo nadhani taratibu nyingine nimewachia sasa hilo jeshi la polisi ndo naendelea nazo. Mtu aliyekamatwa sio stranger, ni mtu ambaye mimi nafahamiana naye na before alikuwa ni mshikaji wangu sana na tulikuwa tunakaa hapo hapo. So alikuwa anakuja early in the morning. By that time nilikuwa bado sijaanza kukaa kuwaza kwamba nani kafanya tukio. So akawa ananiambia nitakuwa poa and stuff like that. Lakini alivyokuwa anakuja watu ambao wanakaa na mimi wakawa wanaona kama mbona huyu mtu ni stranger, maana hata anapokuja aeleweki aje kama watu wengine wanapokuja. Anakuja na anakuwa na wasiwasi, akiulizwa ajitambulishe ni nani anakuwa mzito. So yeah, kwa hiyo watu wakaniambia huyu mtu sisi hatumuelewi, inawezekana anahusika kwa namna moja au nyingine. So wao walikuwa hawajui kwamba mimi nilikuwa na shida na huyo mtu. Na mimi alikuja kunisalimia. So by the time yani unajua mambo ya kuugua and all that, mimi sikuwaza hata kumfikiria. Kwa mimi nikaongea naye, akaja kama mara mbili akaondoka, kujaga tena. Yeah. I think mimi nisingependa kuliweka hilo swala hapo, maanake it's not proper, ila nadhani kwa upande wa mapolisi, kwa sababu tayari nishatoa maelezo, wanafahamu sababu kubwa ilikuwa ni nini.
Labda ombi lako sasa ni nini kwa mpaka hapo ulipofikia?
Yani ombi langu mimi ni moja, kwamba jeshi la polisi lifanye kazi yake, kwa sababu yani hapa mimi nilipo nimepoteza vitu vingi sana, ukiachana kwamba sioni clear muda wangu na mambo yangu, kila kitu kimesimama. Kwa hiyo mimi nitafurahi na nitashukuru jeshi la polisi likikamilisha hii kazi mpaka haki itapopatikana. Yani ndio ombi langu kuu na ndio sababu ya mimi kuzungumza na nyinyi hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.